Asili ya neno mutura ni lugha ya Kikuyu. Kuna aina tatu ya mutura: mutura wa kawaida, mutura kwa jina mugaruro na mutura unaojulikana kama mumero. Kuna ule unaotiwa damu baada ya mchanganyiko huo wa nyama na kisha kuchomwa, vile vile ule unaowekwa nyama iliyosagwa bila damu yoyote, na pia kuna mutura unaochanganywa nyama ndogo ndogo bila kusagwa. Kuna madai walevi ndio huchangamkia sana mutura ili kupunguza makali ya ulevi. Huyu ni mmoja wa wauzaji wa mutura Nairobi.
Ndani kuangua na nyama kama maini, kuna matumbo ya nyama ya ng'ombe ya ndani. Kwanza unachemsha, after kuchemsha unakatakata, unapeleka plus inasiagwa, then unasanganya tu kama kitu Royco, vitunguu, hoho, dania na kwa taste. After that unasindilia inakuwa mutura, sasa unapika.
Wataalamu wa vyakula wanaonya mutura inayouzwa Nairobi inasababisha magonjwa. Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Nairobi unaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya mutura iliyopikwa ama ambayo haijapikwa ina virusi vinavyosababisha magonjwa kama vile kuharisha. Lakini kulingana na walaji mutura, utamu wake unawafanya kutoacha kula kwani haijawahi wadhuru.
Mimi kwanzia udogoni nilikuwa sijawahi onja, nilikuwa nikidharau, nikiona barabarani watu wakinunua nasema jamaa kula nini? Nikaamua mimi mwenyewe nikaonje, na kuonja kitu kilikuwa kitamu, yani hata mtoto wangu lazima atakula mtura.
Na kama demo alikuwa anajificha, ulikuwa unaweza mnunulia mtura hivyo, anaona haya. Lakini saa hizi naona kwa road siku hizi wanakula tu mtura kama kawaida. Unajua mtura anaona ni kama sasa hizi ni gani hizi? Unaona kama amejishukisha cheo.
Hata hivyo, kuna Wakenya ambao hawavutiwi kabisa na mutura.
Mimi personally sikuipenda kiladha, na pia yani venye inakaa ilinifanya ni pia sikula tena. Kwanza ladha yake sikuipenda, plus mazingira ambayo yani kila nikipita mahali hizi vitu zinatengezwa huwa haziridhishi.
Kulingana na mtaalamu wa afya Mulki Ahmed, mutura ina viini mbalimbali vinavyodhuru binadamu.
Viini kama hizo vilikuwa kama Proteus, Bacillus, E. coli, hiyo yenye huwa sana sana huleta vitu kama food poisoning, kupata magonjwa kama ya kuharisha, kuumwa na tumbo, kutapika au mtu kupatwa na homa ya ghafla baada ya masaa 2-3 ya kula.
Aidha, Mulki anasema wauzaji wa mutura lazima wadumishe usafi ili kuepuka madhara haya na hata wateja wavutiwe na kuridhika.
Wanaweza kusajili vibanda vyao, ndo watu wa government wakuwa wanajua mahali fulani. Kuwe na regular inspections, watu wa public health kwa mwaka waende kama baada ya kama miezi 3 2.
Tangu mwaka 2014 Kenya imekuwa ikijaribu kudhibiti kipindupindu bila mafanikio, watu 421 wakiaga dunia katika visa 26,544. Nouman Khalid, Radio Citizen.